Niite nami nitakuitikia Media, Jumatano ya maombi. Hafungwi na nyakati wala majira.
Neema yake ni ya ajabu, hakuna anayeijua.
Wewe ni Mungu ulishuka chini kuzibeba dhambi zangu.
Msikilizaji mpendwa, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia katika kitabu cha Isaya sura ya 57 fungu la 15 inasema, maana yeye aliye juu. Biblia inaposema aliye juu, anamaanisha juu ya vyote, ikiwemo nyakati na majira. Sikiliza Isaya 57:15, nasoma tena, anasema maana yeye aliye juu, anasema aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Msikilizaji mpendwa, Mungu wetu mkuu kamwe hafungwi na nyakati wala majira. Yeye ni juu ya hayo. Mimi na wewe bado hatujafika kesho na hata hatujui mambo ya kesho. Msikilizaji, Mungu wetu alikwishafika kesho na kesho kutwa na mwaka ujao na milele zote zijazo. Anayajua yote yatakayotokea. Yeye hafungwi na majira na nyakati. Kwa kulijua hili, ndiyo maana Daudi alimchagua Bwana kuwa mchungaji wake, kama anavyosema kwenye Zaburi 23. Daudi anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu. Mchungaji anayezungumziwa na Daudi hapa ni mchungaji ambaye hutangulia mbele na kondoo humfuata kwa nyuma. Bwana mchungaji wetu ametangulia mbele yetu. Msikilizaji mpendwa, Mfalme Nebukadneza alishangaa alipowaona watu wanne kwenye tanuru, wakati yeye aliwatupa watu watatu pekee. Bwana mchungaji wa wale vijana watatu alikuwa tayari ametangulia kwenye tanuru hata kabla ya wao kufika. Msikilizaji, katika njia panda yako leo na kutia moyo kwamba Bwana ametangulia mbele yako, nenda kwa ujasiri. Msikilizaji, Bwana amekushindia mitihani yako. Bwana amekushindia usaili wako. Bwana ameibariki ndoa yako na kuleta amani. Bwana amekuandalia mwenzi bora wa maisha. Bwana amekupandisha cheo. Bwana amepigana na adui zako na amewashinda. Jisemee moyoni mwako leo ya kwamba kesho yako ni bora sana kuliko leo yako. Jiambie moyoni leo kwamba utayakabili yaliyo mbele yako kwa ujasiri, kwa kuwa Bwana ametangulia mbele yako. Msikilizaji mpendwa, yeye hafungwi na majira wala nyakati. Ametangulia mbele yako, amesafisha njia yako. Songa mbele kwa ujasiri, kwa sababu Bwana tunayemwamini yeye hafungwi na majira wala nyakati. Baba mwema, asante kwa sababu unatupenda. Wewe ni Mungu mkuu sana. Wewe ni Alfa na Omega. Ulikuwapo tangu milele na utakuwepo milele na milele zote. Tunakushangilia na kulinua jina lako. Yesu, ziko changamoto katika maisha yetu. Asante kwa sababu umekwisha kutushindia. Asante Baba kwa sababu kwa imani umeleta amani katika maisha yetu. Kila kinachotutatiza katika maombi na dua hii, tunaamini kabisa ya kwamba Bwana umetushindia. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mkuu sana. Kila Goliati aliyekuwa mbele yetu, Bwana umemsambaratisha. Kila mlima Bwana umeuondoa. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayeweza. Asante kwa sababu Mungu umetushindia. Tunaomba haya tukiamini kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.